Watanzania wote tupo kwenye maombolezo ya kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye alifariki juzi Machi 17 mwaka 2021, na hii ni kutokana na maradhi ya moyo ambayo kwa mujibu wa taarifa ilielezwa kwamba alianza kuugua kutoka miaka 10 iliyopita na mwendo wake ameumaliza Machi 17 mwaka 2021. Alikuwa ni rais mzuri, alikuwa ni rais wa awamu ya tano wa Tanzania. Kila mmoja ameshtuka sana kutokana na taarifa hizo, lakini yote ya yote tunasema kwamba Mungu hana baya, yote ya Mungu ni mema tu. Tutoe pole kwa familia, tutoe pole pia kwa chama chake cha Mapinduzi pamoja na Watanzania wote ambao tumehuzunika kweli kweli na msiba huo. Sasa leo Machi 19 mwaka 2021, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameapishwa rasmi na kuchukua nafasi ya Rais John Pombe Magufuli, na sasa yeye ndio atakuwa ni rais mteule wa Tanzania kuanzia leo siku ya kuapishwa hadi mwaka 2025.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nimekusogezea historia ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa sita wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyeapishwa leo mapema tu Ikulu Dar es Salaam Machi 19, 2021. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 visiwani Zanzibar, ambapo alipata elimu yake ya msingi kati ya mwaka 1966 na mwaka 1972 katika shule tofauti tofauti katika visiwa viwili vikubwa ambavyo hivi vinaunda kisiwa cha Zanzibar, ambavyo ni visiwa vya Unguja pamoja na Pemba. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Chawaka, hii ipo kaskazini Unguja, na baadaye alihamia shule ya msingi Ziwani iliyopo kaskazini Pemba kabla ya kurejea kisiwani Unguja na kumaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi Mahonda. Elimu ya upili ama sekondari alisoma kati ya mwaka 1973 mpaka mwaka 1976, ambapo kama ilivyo kwenye elimu ya msingi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisoma shule mbili tofauti, ambapo alisoma kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari Ngambo iliyopo visiwani Unguja, na hii ilikuwa ni kati ya mwaka 1973 na mwaka 1975 kabla ya kuhamia sekondari ya Lumumba iliyopo kisiwani Unguja mwaka 1976 ambapo alihitimu kidato cha nne. Mara baada ya kumaliza elimu ya sekondari, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alijiunga moja kwa moja na masomo ya chuo kwa sababu mwaka 1977 aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar, ambapo alipanda mpaka ngazi ya kuwa afisa wa mipango katika serikali hiyo kati ya mwaka 1987 na 1988. Wakati akiwa mtumishi katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Samia Suluhu Hassan alikuwa anajiendeleza kielimu, ambapo alisoma kozi fupi mbalimbali ikiwemo kozi ya sheti ya takwimu kabla ya kujiunga na taasisi ya maendeleo ya uongozi ya Mzumbe Morogoro, ambapo alihitimu stashahada ya juu ya utawala mwaka 1986. Kati ya mwaka 1992 mpaka mwaka 1994, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisoma stashahada ya uzamili ya uchumi katika chuo kikuu cha Manchester kilichopo nchini Uingereza, na kiu ya Mama Samia Suluhu Hassan kujiendeleza kielimu haijawahi kufika ukomo, kwa sababu mwaka 2015 alihitimu shahada ya uzamili katika maendeleo ya uchumi ya jamii katika programu ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na chuo kikuu cha Southern New Hampshire cha nchini Uingereza. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliolewa miaka miwili tu baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari kule visiwani Zanzibar. Ilikuwa ni mwaka 1978 ambapo alifunga pingu za maisha na Bwana Hafidh Ameir ambaye wakati huo alikuwa ni afisa kilimo katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo wawili hawa wamejaaliwa watoto wanne, ambao mmoja kati ya watoto hao ni Wanu Hafidh Ameir aliyezaliwa mwaka 1982, ndiye anayefuata nyayo za mama yake kwa sababu ni mwakilishi maalum katika bunge la Zanzibar. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mbali na kudumu katika serikali tangu amalize masomo yake ya sekondari akiwa na miaka 16, alipata kufanya kazi na mashirika mbalimbali ya kimataifa. Kati ya mwaka 1992 na mwaka 1994 alifanya kazi na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula, ambapo alidumu katika nafasi ya afisa miradi. Mbali na kufanya kazi serikalini katika shirika la Umoja wa Mataifa, Samia alipata kufanya kazi na taasisi zisizo za kiserikali kwa miaka 10. Alijikita zaidi katika harakati za usawa wa kijinsia. Mheshimiwa Samia alijiunga rasmi na siasa mwaka 2000. Alijiunga rasmi na siasa mwaka 2000 wakati alipochukuliwa kwenye Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar kama mjumbe maalumu. Kuingia kwake kwenye siasa kulifanya nyota yake kuanza kuchomoza katika medali ya kisiasa na uongozi ndani ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na baadaye akateuliwa kuwa waziri wa afya, jinsia na watoto, uteuzi uliofanywa na rais wa kipindi hicho Amani Karume. Mwaka 2005 alichaguliwa tena kwa mjumbe maalumu na kuteuliwa upya kama waziri. Wakati huu alipewa Wizara ya Utalii, Biashara na Uwekezaji katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na mwaka 2010 alitia nia ya kuwa mwakilishi, ambapo alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi huko Zanzibar. Nyota ya Samia ilivuka mipaka kwa sababu muda mfupi mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 alichomoza kwenye baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa mara baada ya kuteuliwa na aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuwa waziri wa masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa na hudumu chini ya makamu wa rais Mohamed Gharib Bilali. Machi mwaka 2014 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba mjini Dodoma. Mheshimiwa Samia alichaguliwa kwa kura 390 sawa na asilimia 74 na kumshinda mpinzani wake Amina Abdalla Amul ambaye huyu alipata kura 126 sawa na asilimia 24. Itakumbuka kwamba Samia Suluhu Hassan wakati wa bunge la katiba ndipo alipoanza kutabiriwa kushika nafasi ya juu zaidi ya kiutawala, ambapo mmoja kati ya wajumbe aliwaasa wajumbe wamfikirie Mama Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya juu zaidi kwenye uchaguzi uliokuwa unafuata wa mwaka 2015. Nyota ya Mheshimiwa Samia haijawahi kuzimika wala kufifia kwa sababu Julai mwaka 2015 aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, mara baada ya mpambano mkali ndani ya CCM uliompa ushindi wa kupeperusha bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huo, mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu alimpendekeza Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza wake, na hatimaye mara baada ya uchaguzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweka historia nyingine ya kupanda katika siasa za Tanzania kwa Chama cha Mapinduzi kupata ushindi kwenye uchaguzi mkuu uliomweka Mheshimiwa Samia katika historia nyingine kuwa msaidizi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kwamba ni makamu wa rais. Mwaka 2020 aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, wakati akiomba ridhaa ndani ya Chama cha Mapinduzi ili apeperushe tena bendera ya CCM kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, kwa mara nyingine tena alimpendekeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza, ambapo ushindi wa chama chake ulilinda historia ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakuwa rais wa kwanza kabisa mwanamke nchini Tanzania tangu uhuru wa nchi yetu mwaka 1961, rais pekee mwanamke katika nchi 56 za Afrika na rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, hayati Benjamin William Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete na hayati John Pombe Magufuli, ambapo anashika nafasi hii ya juu kabisa ya kiutawala na kiuongozi mara baada ya kuchukua nafasi aliyokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyefariki dunia tarehe 17 Machi mwaka 2021 kwa matatizo ya umeme katika moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Rais Mama Samia Suluhu Hassan mwenye haiba ya ukimya kutokana na kufanya kazi kama karani, na sasa ndiye rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ameahidi kuenzi na kuendeleza yale yote aliyoyaanza hayati John Pombe Magufuli na kuhakikisha Tanzania inafika pale ambapo alipopaacha hayati Magufuli. Mungu ibariki sana Tanzania. Mungu mbariki Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu ibariki Afrika.